Baraza Kuu la Makanisa nchini Kenya lazuilia wanasiasa kuhutubia waumini kanisani. Akihutubia wanahabari katika mkutano wa jumuiya Limuru, kaunti ya Kiambu, katibu mkuu wa Baraza la Makanisa, Chris Kinyanjui, akiongozana na Askofu Mkuu Timothy Ndambuki, aliwaomba viongozi wa kanisa kutoalika wanasiasa katika mimbari ya kanisa. Hii ni baada ya wabunge kutotii shinikizo la Wakenya la kutopitisha mswada wa fedha. Aidha, Kinyanjui alilaumu wanasiasa kwa vifo zilizotokea, huku akilinganisha wanasiasa na watu wasio na hisia za kibinadamu. Ni kufuatia hii Kinyanjui alihimiza wanasiasa kuhudhuria kanisa kama waumini wale wengine, kisha baadaye walidhike baada ya ibada. Wito huu ulionekana kuambatana na ule wa mwanaharakati wa kupigania haki za binadamu Mchungaji Timothy Njue, ambaye akiongea kwa runinga moja nchini, alilaumu viongozi wa dini kwa kutetea utawala wa Kenya Kwanza badala ya kukabiliana wanapokosea. Mchungaji Njue alikashifu rais kwa kukutana na viongozi wa dini na kisha kuwapea mamilioni ya pesa kama sadaka. Mtazamo wako ni upi kuhusu suala mzima la uhasama dhidi ya wanasiasa na viongozi wa dini?